Hivi majuzi niliweka post pale mtandao wa Facebook wa kumtakia babu yetu Mzee Ngala heri njema ya kuzaliwa, ila caption pamoja na alichokuwa kikiongea babu vilizua gumzo sana pale kwa comment section. Naamini kila mtu aliona. Binafsi napenda sana mziki huu wetu wa kipwani na nimekuwa shabiki miaka mingi kabla ya kujitosa ugani kama msanii. Nimekuwa mstari wa mbele sana kutetea jina hili la Bango liwe jina la mziki wetu huu badala ya kuwa jina tu la bendi kama ilivyo sasa hivi. Kuna wakati tukiwa Rabai kwa tournament ya Bango niliomba ombi hili kwa Mzee Ngala lakini hakulijibu. Ila sasa kulingana na maneno ya Mzee Ngala ambapo juzi alikuwa kwa interview, imedhihirika kwamba hafurahii bendi zingine zikitumia jina la Bango. Hatungetaka mziki wetu wa kipwani huu ambao tunaita Bango kwa sasa uende njia hiyo. Ndio maana tukakumbatia sana hili jina Bango. Na hata sasa hivi ningeomba sana Mzee Ngala, babu yetu, legend wetu, kama atakubali jina hili litumike kama sound yetu, tuwe na originality ya mziki wetu. Tunajivunia sana kwa kuwa Mzee Ngala ametuanzishia kitu kinatupatia riski, tumeajiri vijana. Tukiendelea kuchanganyikiwa hivi, kila mtu ataanza kutafuta kitu chake cha kuita huu mziki, ndio mwisho tutakuwa ni kama hatujielewi. Mi binafsi si lazima sana nitumie jina la Bango kwa sababu jina langu limekuwa, nimejikuza na jina langu la Nzele. Sasa hivi naweza amua mziki wangu kuanzia leo niute Nzele Flavor na bado mziki wangu utaenda tu. Lakini je, utakuwa una uhusiano gani na mziki wa Mzee Ngala? Je, Mzee Ngala atakuwa na tunamcelebrate na nini? Kwa sababu sasa hivi tunamcelebrate kwamba alituanzishia aina ya mziki inaitwa Bango, lakini sasa hivi amesema kwamba Bango si aina ya mziki. Tutakuwa tunamcelebrate na kipi? So yangu ni hayo, ni ombi tu, likikubalika tashukuru, lisipokubalika pia tunamheshimu Mzee Ngala kwa matamshi yake na maamuzi yake. Asanteni.